Bismillahir Rahmanir Rahim. Naitwa Shams Elmi, ni katibu mkuu wa taasisi ya The Nurain Islamic Foundation. Aidha ni mratibu wa kambi hii ya moyo ambayo inafanyika sasa hivi hapa nchini Tanzania kwa mara ya nne. Tangu mwaka 2014 zimekuwa zikifanyika kambi hizi, na hii ni kambi ya nne, na takriban katika kambi zote hizi wameweza kutibia watoto takriban 200 kwa mujibu wa maelezo ya uongozi wa kituo cha Jakaya Kikwete. Sisi kama taasisi ya The Nurain ni washirika partners wa taasisi ya Muntada Aid ambayo iko London, taasisi ambayo ndiyo imekuwa ikijihusisha na kukusanya madaktari bingwa wa watoto wa maradhi ya moyo kutoka maeneo mbalimbali duniani na kuwapeleka katika nchi mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania. Kwa hiyo sisi kama partner wao ndio tunakuwa tuna jukumu la kuratibu kambi hii ya moyo, kuratibu kwa maana ya kuwasiliana na kituo cha Jakaya Kikwete ili kuwafahamisha kwamba kuna wageni watakaokuja, lakini vile vile kuweza kuwaandikia vibarua za kuomba vibali, kuwaombea visa, kuwafanyia booking katika hoteli, kuandaa usafiri wa madaktari wanapofika na huduma zao mbalimbali. Kwa hiyo ni kazi ambayo inafanywa na taasisi ya The Nurain kwa ajili ya kuratibu swala hili. Kwa hiyo sisi ni wadau wa Muntada Aid katika swala hili la afya, na tumekuwa tukishirikiana nao kwa muda zaidi ya miaka 6 sasa hivi katika maeneo mbalimbali na katika huduma nyingine tofauti tofauti. Kusema kweli, kambi hizi zimekuwa zina msaada mkubwa sana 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 kwa wananchi wa Tanzania. Tumekuwa tukishuhudia watoto wadogo wenye matatizo ya moyo ambayo inawezekana tukasema kwamba yalikuwa walishakata tamaa wazazi wao kutokana na kwanza maradhi yenyewe yalivyokuwa ni magumu kutibika, lakini vile vile gharama za matibabu ni kubwa, na wengi wao walikuwa wameahidiwa kusafirishwa nje kwa gharama za serikali, lakini kama tunavyojua kwamba huwa inachukua muda mrefu. Tumeshuhudia kwa macho yetu kuona kwamba wazazi wakishukuru sana kuona kwamba watoto wao wametibiwa, na sio kutibiwa tu tena ni kama kutibiwa bure ukilinganisha na gharama ambazo walikuwa wameambiwa. Kwa hiyo kusema kweli huu ni mchango mkubwa sana ambao unatolewa na taasisi hii ya Muntada Aid kwa wananchi wetu wa Tanzania. Wito wangu mimi kwa serikali, kwanza nishukuru serikali kwa kuweza wanaliona hili na wamerahisisha mambo mengi. Madaktari hao wanaingia wakiwa wamesamehewa visa, wakiwa wamesamehewa ushuru wa vibali vya kufanya kazi, lakini serikali imekuwa inafuatilia siku hadi siku kupitia katika vyombo vyake mbalimbali ikiwemo Wizara ya Afya. Hili ni jambo zuri, ni jambo la kuhamasisha, jambo la kutia moyo, kuonyesha kwamba viongozi wa serikali wapo karibu na wananchi wao katika swala kama hili. Lakini vile vile nishukuru uongozi wa JKCI kwa ushirikiano mkubwa ambao wameonyesha kwa wageni hawa ambao wamekuja. Kuhusiana na changamoto labda, changamoto gani ambazo tunakabiliana nazo? Kusema kweli changamoto kubwa tulionayo ni kwamba sisi kama waandaaji tunaelewa kwamba tatizo hili ni kubwa. Kuna watu wanakuja kutibiwa ni maskini sana, na wengine wanatoka mikoani, na wengine wanafika hapa hawana ndugu, hawana gharama za chakula, hawana kitu chochote. Kwa hiyo kwa sababu amekuja kutibiwa, anabidi wakuone wewe kama labda anakisi kama ni mwandaaji unaweza kumsaidia. Hili tatizo kubwa. Lakini tatizo jingine ningependa nielekeze wito wangu kwa makampuni, wafanyabiashara, watu ambao Mwenyezi Mungu amewakunjulia. Tatizo la moyo Zanzibar ni kubwa zaidi. Nakumbuka mwaka jana nilipata bahati ya kufuatana na madaktari hawa hawa wa Muntada Aid kwenda Zanzibar kufanya screening au vipimo vya watu wenye matatizo. Tuliokuta watu ni wengi sana, tulishindwa kuwamaliza wote, lakini vile vile asilimia kubwa ya wale ambao walikutwa na matatizo, pamoja na kuwa tayari waliambiwa waje Dar es Salaam watatibiwa bure, wengi walishindwa kupata nauli za boti za kutoka Zanzibar na kuja hadi Dar es Salaam. Na sio nauli za boti tu, wengine wakasema bwana, hata hatuna ndugu kule, hatujui tutafikia wapi. Kwa hiyo matokeo ni kwamba watu hawakufika. Sasa kambi kama hizi zinazofanyika hapa nchini zinatakiwa taasisi zote zishirikiane.
Wafanyabiashara tu washirikiane, sisi tupo kwa ajili hiyo. Tunaweza tukaratibu kwa pamoja na kuangalia gharama za wagonjwa kutoka Zanzibar wasiokuwa na uwezo, tukaangalia jinsi tunaweza tukawaleta kwa nauli, inaweza tukaangalia jinsi gani sehemu ya kuwaweka mpaka matibabu yatavyokuwa yamekamilika, kwa sababu mtoto kama atafanyiwa operation mathalan anahitajika kukaa hapo hospitali kwa muda wa siku 2 mpaka 3, na kama atafanyiwa cath kwa maana ya kuzibwa tundu katika moyo, vivyo atahitaji kukaa hospitali kwa muda wa siku moja na zaidi. Kwa hiyo mtu anahitaji zile gharama za kujikimu wakati yuko hapa. Hizi ni changamoto ambazo kusema kweli tunakutana nazo. Ndugu zetu hawa wametoka nchi mbalimbali, sio Tanzania, wameacha kazi zao. Kuna madaktari bingwa ambaye kwa siku moja analipwa kwa masaa kutokana na kazi anayoifanya, lakini ameamua kuchukua likizo, kujitolea kufanya volunteering, kuja katika nchi ya Tanzania hii kwa ajili ya kuwatibu watoto wetu bure bila gharama yoyote. Kwa nini sisi wa Tanzania tusionyeshe moyo huo wa kuwa na moyo wa kujitolea kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia, tukawasaidia hawa ndugu zetu ambao wana matatizo? Mwisho kabisa ni shukuru kwa kuwa ni sehemu ya mradi huu mkubwa. Tunachokifanya sisi kama taasisi ni kidogo, lakini kusema kweli najihisi furaha kuwa na mimi nimechangia kidogo kama mwanadamu, na sisi kama taasisi tumechangia kidogo. Hii ni fahari kubwa, na tunamwomba Mwenyezi Mungu apokee haya ambayo tumeyafanya, tumeyafanya kwa ajili ya kutafuta radhi zake na si kwa jambo lolote. Nashukuru sana.